Kwa njia ya usawa, hiyo ripoti inafaa.
BBI ni kile naelewa sana BBI tangu ya hiyo mfumo wa BBI ianze, ilianza na viongozi wawili, mmoja akiwa rais wetu Uhuru Kenyatta na former Prime Minister Raila Odinga. Walifanya ile kitu inaitwa handshake. Walikutana wakasalimiana, wakasema ni vizuri tukue na amani kwa nchi. Kusema ukweli, hiyo ni mfumo ilikuwa mzuri sana na ni kitu ilikuwa inaelekea mzuri sana. Tukiangalia vizuri, tukichagua, tunaona wakati wa kuchagua uchaguzi, siasa tunafanya siasa kama miaka 2, na hiyo wakati yote miaka 2 hakuna maendeleo yanaendelea hata kidogo ya nchi. Hakuna watu wale wanabiashara investors kutoka nje wanaweza kuleta pesa huku, ndio tuendelee na kuinua uchumi wetu. Tukimaliza uchaguzi, kama tunajua kila mtu, watu wengine hawakubali kama kuna mshindi na ni nani ameshinda na ni nani ameshinda. Na hiyo tena inaanza kuleta mambo ingine ya kuvurugana. Tunatumia pengine miaka ingine 2 ya mvurugano. Ukihesabu hiyo miaka yote ni miaka 4 bila maendeleo yoyote ya kulingana na uchumi, ya kulingana na utulivu wa watu na kulingana na kazi. Na sisi tunachaguana kila miaka 5 ikipita. Sasa tunasema tu ni mwaka moja, watu wanatulia kidogo, wanafanya kitu kidogo. Inji jamani haiwezi kuendelea mbele kwa namna hiyo. Kwa hivyo BBI kulingana na ile mfumo tunaelewa ni ya kuleta amani na mwelekeo mzuri wa nchi. Kwa hivyo BBI kwanza lazima ieleweke vizuri. Tumeona shida, kuna kubwa na shida kubwa ya BBI, watu hawajaelewa hii nini ni nini, wanajui inatakikana nini. Hata tunafikia watu wa maoni wanaona kama hii ni kitu ya kujitafutia viti kuu ya watu wachache, na hiyo inaudhisha mwananchi. Na vile vile mwananchi kwa sababu haelewi hii kitu inawapeleka wapi, wanakuwa na tashwishi sana. Kwa sababu hiyo ina BBI tumeona kama kuna rallies, mikutano kubwa sana. Juzi tumeona moja ilikuwa huko Meru na ikaleta mambo haikuwa inafaa sana, kwa sababu kwa kweli watu hakuwa wameathirika. Kwa hivyo tunasema kama kwa kweli BBI itaweza kuelekeza ile mfumo yao, ile watu wanaelewa ama wanaambiwa inaweza kufanya, lazima kuwe na mwelewano mzuri na watu wakilishwe wote wale, kwa sababu sisi zote tuko Kenya, watu wa Kenya tuwakilishwe wote na tuelewe ni hii ni nini kindani. Kila mtu aelezwe kwa njia ya kufafanua BBI, ndio tuwe na mwelekeo wa kujua hii ni kitu tunaweza kuendesha mbele. Mimi ningetaka kusema BBI ni vizuri tuishike mkono, lakini lazima tufikie hapo kama tunaelewa ni nini tunashika vizuri, ni nini tunaendesha mbele, ni nini itatupatia manufaa gani. Tukielewa hiyo itakuwa kitu ya maana sana.
Viongozi wa Ukambani watakuwa wanafanya mikutano yao ya kibinafsi katika kaunti tatu za Ukambani. Je, labda utashirikiana na wao katika kuhamasisha watu kuhusu BBI na kuiunga mkono BBI?
Kitu moja ile imeleta shida sana kwa BBI ni kwa sababu tumeona viongozi wameanza wengine wamejichukua wachache tu kama select people. Waozishi wote wa viongozi wote wale kwa kweli wako na nia ya kuendesha BBI vizuri. Na kwa sababu ya hiyo saa nyingine hata ujue mikutano inaitwa wapi, inaitwa na nani, inafanya nini, na kwa hivyo inaleta shida. Ningependelea hata kushuhudia sana mimi mwenyewe, kwa sababu ni vizuri watu waelezwe vizuri BBI inakuwa namna gani. Lakini mpango yake lazima iwe ile inahusisha kila mtu, na sisi tunahusishwa vizuri ndio tuweze kuongea mambo ya BBI vile inafaa.